Baada ya miaka mingi wakaaji wa Uvira waliteseka na vumbi barabarani. Ajali kwenye barabara kuu nambari 5 ya Uvira, yote ni kwa sababu ya barabara mbovu. Wakaaji wa Uvira walishuhudia wabunge viongozi wakaiahidi kujenga barabara yao ya Uvira. Watu walibomolewa nyumba zao, lakini barabara haikujengwa. Wakaaji walishuhudia kampuni nyingi za ujenzi wa barabara zikiwemo wa China na wa Tanzania. Walianza tengeneza barabara Uvira, hawakumaliza, wakaondoka. Raia ilionekana kukasirika na kuandamana kila kukuchayo ili barabara yao ijengwe. Miaka ilizidi kwenda, lakini hawakusikilizwa kabisa. Leo rais wetu ameamua kuisikiliza raia yake na kuamua kujenga barabara Uvira na Kongo nzima. Warahia walifurahishwa na ujenzi wa Rais Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo aliyowafanyia.
Tunaupokea vizuri sana, sisi tunafurahia meme si walitubomolea manyumba, lakini tunaona baadaye tutafaidika juu tutakuwa sasa vile na barabara kubwa nzuri yenye kupendeza yani. Bo kwa kuhuzunisha, mimi naona sasa vile hakuna juu, hakuna ya kuhuzunisha juu kesho tutabenefisie vya mzuri, barabara itakuwa mzuri, nyumba tena zitajengwa, zitarudia kama kawaida sisi zilikuwa zamani.
Raia wanaendelea kuomba serikali ujenzi wa barabara kwenda kwa haraka.
Bosie tunaweza washauria tu bambie wako watengeneza barabara tufanzie mbio juu ya kutengeneza mifereji juu mvula ikinyesha itaingia manyumba ya watu kwenye bomolewa na yenye iko chini ya barabara, kwa juu mai itakosa fasi ya kupita inavuka, wako chini ya barabara ndio watakuwa atake na mai. Juu selo mvula ikianza nyesha peko na yagi na kwa inatake manyumba na wakishakuwa wada wajenga ile mifereji sasa unaongea itakuwa probleme tu, wakaja watajisikia mzuri, wataona sasa tena banabaribishia plus de plus.
Hii ni KTV au Kibenge TV. Ulikuwa nami Cecile Kandolo na nyuma kamera alikuwa Boaz Salumu. Tukutane kwa majayo.
Usikose kusubscribe channel yetu.